Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mtoto wa Harmonize, anaitwa Zuu Konde. Kwa wale ambao jamani hawamjui, anaitwa Zuu Konde. Zuu Konde. Ya, mtoto bwana au Zuleka, Zuu Konde au Zuleka. Sasa huyu mtoto bwana, kuna video yake hapa moja imeweza kupostiwa akiwa ndani ya suti, ng'aa, mpendeza kwelikweli. Yes, babake anamhudumia, babake anamhudumia, babake anamtunza. Kwa hiyo mtoto lazima apendeze, japo ndo hivyo anasemaga achekage mtoto, lakini hapa bwana anatabasamu, yuko vizuri, ameng'ara, ya ndani ya suti fulani hivi amazing kwelikweli, amependeza sana. Sasa hapa imekuja kupostiwa video yakaja akasema Zuu Konde, kaweka emoji ya love, kwa sababu kwamba wanawake acheni uhuni. Huyu sio mtoto wa Konde jamani. Huyu akaja akasema kwamba Konde mwenyewe anajua, ni vile tu anataka kuficha aibu ya kuwa hawezi kupata mtoto. Huyu akaja akasema kumbe anajua, kwa sababu kwamba wewe uliwahi mpimo ukaona kwa hawezi kupata mtoto. Huyu akaja akasema kwamba ndio nilimpima. Huyu akaja akasema kwamba yani sio kabisa, basi tu wanalazimisha. Huyu akaja akasema kwamba mstueni huyo mama mtoto awe makini sana, kisija kikamkuta kama kilichomkuta mama mtoto wa ex. Maana yake hapa nadhani wanamzungumzia Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba sema mwenyewe si kamkubali, haina shida. Huyu akaja akasema kwamba upoje, lakini huyu akaja akasema kwamba mwanzo alisema si wake, baada ya kuachana na Sara ikatoka DNA nyingine ikawa ni wake. Huyu akaja akasema Konde hebu aende kwanza akapime DNA jamani. Huyu akaja akasema kuna mtoto wa kiume kafanana naye huko Mtwara, amemkataa huyo, na sisi tumemsusa, akija aje na pesa kweli. Huyu akaja akasema kwamba siku hizi bwana anacheka mashallah. Huyu akaja akasema yani sura ni Harmonize, yani sura ya Harmonize haipo hata kidogo, basi tu anasema kwamba ukisikia kulea mtoto wa mwenzio ndo hii sasa. Huyu akaja akasema yani hii sura ni ya msizo mtupu. Huyu akaja akasema kwamba sema dogo bwana ana bahati sana ya kununuliwa, maana ataenjoy sana. Mwingine pia akaja akasema huyu mtoto Mama Zuu, hebu njoo utoe ufafanuzi kweli. Hiyo siku alipotoka kwa Harmonize, haukupita kwa bodaboda kweli? Huyu akaja akasema kwamba Hamo alipigwa hapa jamani. Huyu akaja akasema kwamba siwafundishe huyo mtoto hata kukohoa kama babake jamani gani. Lakini akasema kwamba siwafundishe huyo mtoto hata kukohoa kama baba yake jamani. Huyu akaja akasema kwamba jamani, kwani ni lazima afanane na Konde? Watoto wangapi wanazaliwa na hawafanani na wazazi wao? Yeye akaja akasema kazuri kenyewe kumbe kanachekaga. Huyu akaja akasema uaga na tabasamu na kucheka akiwa hayupo na babake. Sema ni kazuri kweli kweli. Yeye akaja akasema kwamba hapo alipigwa na kitu kizito kichwani. Kwa sababu kwamba Konde boy for life. Yeye akaja akasema kwamba hapo Konde kapigwa ese. Kwa sababu kwamba alisemaga dogi kaulamba. Kwamba alisema dogo. Mwingine pia akaja akasema huyo mtoto sio wa Konde kabisa, mama ndo anajua babu wa mtoto ni nani. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba du, hapa Harmonize hapa awe makini. Mwingine pia akaja akasema kwamba nani kachangia mbegu humu jamani? Mjue matunzo yanauma, ila wambea tujifunze kunyamaza. Mtoto anakuwa mjue, atakuja kuyaona haya. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kafanana kweli na bibi yake, kwa sababu kwamba siku akilewa atasema ukweli. Kwa sababu kwamba sawa, maisha ya wasanii wetu bwana changamoto. Ukiwa ukute Konde anamlipia huyo mama aseme ni anamlipa huyo mama aseme mtoto ni wake na baba halisi wa mtoto amekubali huu ujinga. Yakaja akasema hapo tumepigwa parefu mno, ila mama yake anajua ukweli, mwanetu wale tu, ila hakuna sura ya kimakonde kabisa hapo. Yakaja akasema kwamba tukapime DNA jamani, afanani naye kabisa. Yakaja akasema nywele sasa jamani. Baba yuko kwamba baba yuko biza kufukuzia Hamisa Mobetto, baadaye atoe pesa mtoto akasuke. Yakaja akasema huyu mtoto ndugu yetu kapigwa ise. Yakaja akasema hii kitaalamu inaitwa mtu kapigwa ndoige usiku wa manane. Yakaja akasema kwamba ni kazuri mashallah. Yakaja akasema kwamba mnasikia mtoto wa kike akafanana na baba, ila kwamba mnataka mtoto wa kike afanane na baba ili asiolewe au? Yakaja akasema kwamba Wachaga demu.
Wachaga damu yenu hiyo, Wachaga damu yenu hiyo. Akaja akasema mtoto sio Oscar, Oscar huyo kweli. Huyo akaja akasema huyu mtoto kafanana sana na Harmonize wapi jamani. Anasema kwamba mimi mpaka leo nakataaga huyo mtoto sio wake. Mwingine pia akaja akasema kwamba nani kachangia? Okay, akasema kwamba afadhali hata Harmonize Harmorapa. Alafu hakuna mfanano kabisa wa rahisi kama mtoto kaumbiwa wa kuambiwa wako. Yakaja akasema ndo hivyo kitanda kizai alamu. Kwa sababu kwamba huyu mtoto anachekaga jamani na ni kazuri kweli kweli zaidi kakicheka. Yakaja akasema kwamba angetafuta mtoto mwingine pia labda atapata wa kufanana naye. Lakini huyu mtoto aisee amekosa vyote, hafanani kabisa na mtoto. Kwa sababu kwamba mzee wa Mioshi ana kibinti chake kicutie kweli kweli. Naona bwana kwamba Harmonize mzee wa Mimoshi ana kibinti chake kicutie kweli kweli. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba angetafuta mtoto mwingine pia labda atapata wa kufanana naye. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila wanawake wenzangu jamani, moto tutakaochomwa ni tofauti kabisa na ule wa shetani. Akaja akasema Harmonize kapigwa KO kwa sababu kwamba huyu mtoto sio kwa Makonde kabisa, mama ndo anamjua baba wa mtoto halali ni nani. Akaja akasema kwamba ila sema dogo kaulamba ise. Mwingine pia akaja akasema hapa Konde kapigwa. Kwa sababu kwamba Konde boy for life. Kwa sababu kwamba hapa alipigwa na kitu kizito. Kwa sababu kwamba huaga kana tabasamu kumbe na kucheka. Kakiwa hakapo na baba yake. Anasema sema ni kazuri kweli kweli. Du, hizo ni baadhi ya comment za watu. Unaona maoni gani bwana? Comment yako hapo chini zitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.